Tunatangaza tamasha linaitwa Bata Msituni. Inakuwa ni international event ever happen in this country. Tunaenda kutengeneza tamasha kubwa sana, na ndio maana leo mnaona tuna mwakilishi mmoja ya watu maarufu sana kutoka Uganda yuko hapa. Tutakuwa na zaidi ya nchi tatu hapa. Tutaanza event yetu tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa hiyo almost tutakuwa na siku 7 nzima ni za kula bata. Kwa sababu kama unajua kwamba tunafanya kazi sana, tunahitaji kukutana, tunahitaji kusocialize, tunahitaji kubadilishana mawazo, kubadilishana experience, uzoefu, kujifunza, lakini kuunganisha watu wale ambao wanaishi pairs, kama mtu na mkewe, una mchumba, una mpenzi, una rafiki. Hapa ndo sehemu yenyewe. Lakini pili, kuonyesha utamaduni wa Wazaramo katika wilaya ya Kisarawe. Sasa tutakuwa na shughuli nyingi sana hiyo. Kwa nini tunaita Bata Msituni? Bata Msituni ni sehemu yenye uoto wa asili ambao tumebarikiwa, kama mnavyojua kwamba nchi yetu ina misitu mingi sana nchi hii. Nasi Kisarawe tumebahatika kuwa na eneo la hekta 8,300 na kadhaa. Na hii tumpongeze sana ndugu yetu Baraka Mtewa ambaye amepewa dhamana ya kusimamia hili eneo, na kama mnavyoona mazingira yake ni mazuri yenye kuvutia. Na hapa ndani, huko ndani huko tunajenga hosteli nzuri za kisasa ambazo naamini Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 30 25 mwezi wa 8 zinakuwa zimekamilika. Tutakuwa na sehemu za VIP nzuri kabisa ambazo tunazijenga katika mazingira ya uasili, tunatumia vitu vya asili. Tofauti wengine walizoea kulala kwenye hoteli kubwa AC na nini, huku unalala kwenye, tumetengeneza roji nzuri, lakini unapata upepo mzuri kabisa kama unavyosikia unavyovuma hapa. Kwa hiyo tukaona watu waje wajifunze matumizi ya utalii. Lakini vile kama mnavyojua kwamba mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 4 Mheshimiwa Rais alianza safari ya kurekodi Royal Tour kutangaza utalii wetu. Amefanya kazi kubwa sana. Nasi kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeona ni kwamba tuwe sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ukurasa wa 154 imeeleza utalii. Ukisoma hiyo peji yote mpaka 155 umeeleza umuhimu wa kuendeleza na kutangaza vivutio vya utalii vilivyoko nchini. Nami nikiwa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kisarawe na waziri wa viwanda na biashara, tunaye mwenyekiti wa halmashauri ambaye yeye naye anashiriki kutekeleza ilani. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunaifanya pia ni kutekeleza ilani kwenye ile wilaya yetu. Tumepewa sehemu zenye fursa, lazima tuwatangazie watu waje hapa wawekeze. Tuna eneo zaidi ya hekari 3,000. Yaani tunataka sasa watu wapate burudani, sio kwamba tunaangalia Olimpiki. Olimpiki tunaweza tukaitengeneza sisi wenyewe wa Tanzania, na sisi tunataka tuwe mfano kupitia Kisarawe. Watu tutakuwa na nchi tatu ambao tayari wamekuwa registered na zile taratibu za kisheria za uhamiaji na nini zinaendelea. Lakini leo tumempata ndugu yetu hapa naye kuja ambaye ni main coordinator, lakini tutakuwa na maeventi makubwa ya muziki hapa Kisarawe kutoka nchi mbalimbali. Lakini pili, sisi wenyewe kama mnavyojua kwamba Wazaramo wana ngoma. Watu walisema Magoti amezuia ngoma, mimi sijazuia ngoma. Na hapa sasa tunaleta ngoma, tutakuwa na ngoma 5 za Wazaramo hapa zitalindima, ili wazungu waje waone kwamba jinsi gani Wazaramo watu wa pwani wanajua kucheza ngoma. Tutakuwa na ngoma za inaitwa vanga. Hiyo vanga ni ngoma hatari sana, ikipigwa hapa mtu anaweza asilale. Lakini pili tutakuwa na ngoma inaitwa tokomire. Hii inapatikana huku Kisarawe, tokomire hiyo. Hiyo ni baraa zaidi ya kangamoko. Itapigwa hapa Kisarawe. Tunataka kila mtu apate burudani kulingana na mahitaji yake ambayo anapenda. Lakini vile vile tutakuwa na ngoma dogori. Dogori ni ngoma maarufu sana kule kanda ya Ziwa, hasa Wakerewe. Unakuta kama anapiga, na mimi hata nakumbuka wakati kakaangu anaoa ilipigwa dogori sana. Kwa hiyo hii hapa na, lakini Wazaramo nao wana dogori. Tutaifanya. Lakini pili tunaitwa ngoma inaitwa mdundiko. Hiyo mdundiko hapa itakuwa inapigwa mdundiko masaa 24. Ni kitu ambacho tumeona tunaenda klabu wanacheza hip hop, bongo flava, wanacheza mambo ya boringo, watu wanacheza mambo ya komosava na nini na kadhalika.
Lakini vile tutakuwa na ngoma inaitwa Msewe. Mnajua Msewe? Hiyo ni hatari huko ya Wazaramo. Ikipigwa hiyo Msewe, mtu hakai ndani. Sasa hizo ngoma zote tunaweza tukawa na ngoma mpaka sasa hivi kundi lililojiandikisha ni hizo ngoma 5. Lakini tunapenda sana wenyeji wetu watu wa Kisarawe wajiandikishe kwa wingi sana, waje kuonyesha burudani. Sisi sio watu mpeche mpeche, tunamaanisha sisi tunataka tuende kwenye action. Sisi sio watu wa maneno. Tunaenda kwenye vitendo. Tunataka tuonyeshe kwamba kutokana na kazi nzuri sana anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amefungua nchi. Sasa hivi unaona wazungu wanakuja, na sisi sasa kwa kutumia hiyo fursa kuonyesha kwamba kweli watu waje wapate utajiri tulionao sisi Tanzania, utajiri wa ngoma, utajiri wa vyakula. Lakini pili, kwa mara ya kwanza tutakuwa na Mihogo Festival. Na kama mnavyojua kwamba Kisarawe tunalima sana mihogo. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unaingia kwenye entry, utakuwa ukitaka sehemu kwenda kwenye, tutakuwa tumeweka camp, tumezipatia majina. Kama unataka kwenda sehemu ya Mihogo Festival, unaenda pale unachomewa muhogo wako mzuri kabisa. Unapata pale nyama ya sungura, tutakuwa tuna sungura pale. Kwa kweli itakuwa ni shughuli kweli kweli hapa. Hii ni zaidi ya fiesta. Sasa fiesta unakuta inapigwa ndani ya nchi. Sisi tumevuka mipaka, tumeenda international bata msituni. Ndio maana nakwambia tafuta pesa Dar es Salaam, tafuta pesa Arusha, tafuta pesa Mwanza, tafuta pesa Mbeya, njoo Kisarawe ule. Sehemu pekee ya kukufanya uishi, uburudike, uenjoy maisha ni Kisarawe.